Kwa nini nasema hivi? Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Mgonjwa mmoja kwa kisima cha Bethzatha aliyekaa miaka 38, hakuwa na mtu wa kumuingiza majini wakati malaika wanatibua maji. Yesu akamjia kando ya kisima, akamuuliza nikufanyie nini? Yeye akasema sina mtu yeyote wa kuniweka majini yanapotibuliwa. Yesu kamwambia chukua godoro, enda ujionyeshe kwa makuhani. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Yesu alipofika kwa kina Martha, akawauliza mumeweka Lazaro wapi? Martha akasema yuko kaburini, na sasa hivi ashaanza kunuka. Yesu akasema nionyesheni alipo, na mimi Yesu nikamuamshe. Yesu kawaambia ondoeni jiwe, mimi nifikie rafiki yangu. Alipomfikia kamwambia Lazaro, amka sasa utoke kwa wafu. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Kufika kwa Jairo akasema talitha kumi, kwa Kiebrania msichana amka. Msichana wa Jairo akarudi uhai, watu wakashangazwa na miujiza ya Yesu. Bartimayo kipofu alimuita Yesu, mwana wa Daudi unihurumie. Naye Yesu kamhurumia, akamponya akapata kuona. Ndiyo ninasema Yesu ana nguvu, hakuna yeyote aweza shindana naye. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzatha. Sikiliza nikwambie kwa nini nasema hivi. Waliniambia sitafika mbali, Yesu akasema ako upande wangu. Walisema kwamba nimelaaniwa, Yesu akasema